Basi karibu katika shule ya Biblia. Tumesomewa kuanzia mstari ule wa 13 mpaka mstari wa 20 wa kitabu cha Matayo mlango ule wa 5. Leo ni wiki ya tatu ndani ya mlango wa 5 wa kitabu cha Matayo. Kama rejea tu kidogo, kitabu cha Matayo mlango wa 5. Kama rejea ndogo, wiki ya kwanza na ya pili, wiki mbili zilizopita mfululizo, tulikuwa katika ile mistari 11 inayohusu heri alizofundisha Kristo. Na tuliziona katika wiki mbili mfululizo, tulijifunza mambo mengi pale. Mtu anaweza kuyarejelea, yanapatikana katika mitandao sehemu mbalimbali kwenye internet. Mtu anaweza kurejelea hata baada ya mwaka miwili mitatu, yanapatikana tu. Lakini kwa ajili tu ya mahubiri ya leo katika somo la leo, tuliona heri zile zilikuwa heri 9. Zile heri tuliona kwamba zimepishana na heri za dunia. Au heri za makanisa. Tuona kwamba kulingana na Yesu tunaona vitu kama heri walio maskini, sehemu nyingine heri walio maskini wa roho. Tukaona watu walio heri kwa sababu wana njaa na kiu ya haki. Tukaona heri ya watu ambao anasema heri ninyi, heri watu wenye moyo safi. Kwa maana hawa watamuona Mungu. Tukaona heri zile. Sasa tukaona hazifanani na kile kinachoitwa heri. Heri ni vitu ambavyo ni vizuri kuwa navyo. Una heri katika jambo fulani. Tukaona kwamba leo hii kusema kwamba heri walio maskini kwa dunia hii au kwa makanisa utakuwa kama unatukana. Lakini hata wakiondoka wote sio lazima tuondoke pamoja nao. Tunasimama na Kristo. Vile vitu ambavyo Yesu Kristo aliona kwamba ni heri tutavisisitiza. Na tutavihubiri na tutaviishi. Baada ya kuona hizo heri, leo tunaendelea sasa na sehemu ya tatu, na wiki ijayo tutamalizia wiki ya 4 au sehemu ya 4 ya mlango wa 5 kitabu cha Mathayo. Na kichwa cha somo la leo kinasema, je, wewe ni chumvi na nuru ya dunia? Je, wewe na mimi tuko tu chumvi na nuru ya dunia? Hem, tusome kuanzia ule mstari wa 13. Anasema hivi, Mathayo 5:13 anasema, ninyi ni chumvi ya dunia. Lakini chumvi ikiwa imeharibika itatiwa nini hata ikolee? Haifai tena kabisa ila kutupwa nje na kukanyagwa na watu. Yesu hachelewi kusema vitu vyote. Anavisema kwa pamoja. Anasema mimi nawaona, ni alikuwa anaongea na wanafunzi wake. Kwa sababu pale mlango wa 5 ulianza kwa Yesu Kristo akipanda mlimani. Hii ni somo la mlimani linaitwa. Ni sehemu ya kwanza somo la mlimani ambayo tutaona itaendelea wiki zijazo kwenye mlango wa 6 na mlango wa 7. Alikuwa anaongea na wanafunzi wake na makutano yaliyokuwa amekuja kumsikiliza. Alikuwa anaongea na kanisa la mwanzo mwanzo lake. Akasema ninyi ni chumvi ya dunia. Kazi ya chumvi ni nyingi, lakini kazi kubwa ya chumvi ni kuleta ladha, ni kukoleza. Ni kukoleza, ni kuleta ladha. Na Mungu anajali sana habari za chumvi, ile chumvi ile tunayotumia, ile yale madini ya chumvi tunayotumia. Lakini pamoja kwamba anajali sio chumvi kama chumvi, anaichukua kama mfano kuwa Wakristo wake, watu waliomwamini, watu wa taifa lake, watu wa kanisa lake. Sina maana ya kila kanisa, wale kanisa linalomwamini Yesu Kristo, kuna makanisa yanajiita makanisa lakini yana mambo yake, makanisa ya fedha na makanisa ya mwilini, lakini naongelea wale ambao kweli wamemwambata, wamemfanana Yesu Kristo. Chumvi anayowekea mkazo ni ile chumvi ya hao watu, hao waumini wake, hao wa Kristo, hilo kanisa, kuwa kukoleza dunia. Kuikoleza dunia. Hebu twende sehemu kadhaa. Twende katika kitabu cha Walawi, kile kitabu cha, hatutaenda sana katika Agano la Kale kwa sababu tuna mambo mengi sana kwenye Mathayo, lakini ngoja tuanzie pale. Walawi 2:13, Walawi 2:13, anasema Walawi mlango wa pili mstari ule wa 13 anasema hivi. Tena kila toleo la sadaka yako ya unga utalitia chumvi, wala usiache sadaka yako ya unga kupungukiwa chumvi.
Ya agano la Mungu wako utatoa chumvi pamoja na matoleo yako yote. Sio kwamba Mungu alikuwa anapenda sana ladha ya chumvi kama ni mlaji wa chumvi, hapana. Ni anataka kutufundisha kwamba anajali kitu kinachokoleza. Na Yesu Kristo alipokuja akasema ninyi wa Kristo, ninyi mnaolisikia neno langu ni chumvi. Mnatakiwa muwe ladha, muwe na msipungue. Kama anavyosema kwenye sadaka yake au kwenye vitu vyake, kusipungue chumvi kwenye chakula kilichokuwa kinatolewa kama sadaka, kisipungue chumvi. Maana yake Mkristo hatakiwi kuwa kuzimika, kuwa baadaye atasema habari za nuru. Lazima awe ni chumvi yenye ladha. Lazima tuwe chumvi yenye ladha. Unaweza kusema sasa mimi nakuwa chumvi katika ladha, yani nakuwaje chumvi? Ni sehemu gani? Hatuwezi kufundisha bila kueleza, bila kuyaweka katika maisha yetu ya kila siku. Kwanza tunaenda kuangalia Mungu anasema nini kwenye neno lake. Alafu tunaenda kuangalia Mungu anamaanisha nini katika maisha yetu. Ndio maana inaitwa application. Twende mfano mmoja, twende kwenye kitabu cha Kolosai, twende haraka kidogo. Kitabu cha Kolosai kwenye vile vitabu vya zile nyaraka za Paulo za Agano Jipya, katikati ya Agano Jipya, anasema katika Kolosai 4:6 anasema hivi, msikiliza maneno. Kolosai 4:6 anasema, tunaangalia, anaanza kutuambia maana ya chumvi, maana ya sisi kuwa chumvi ya dunia ni nini. Na Mungu akishasema, akasema kwenye neno lake, mtumishi wake akahubiri, Mungu anataka tuende tukayaishi haya. Na Mungu anakutegemea wewe na mimi. Jinsi tulivyokuwa tunamuelewa, tunamfuata, tunamsikia mwaka mmoja na mwaka unaofuata. Mungu ametupa neema ya kuingia mwaka 2022. Usitegemee kwamba Mungu atapendezwa kuone ulivyokuwa unaishi mimi na wewe 2021 ilingane na 2022. Vinginevyo atakuwa haoni faida ya kukupa mwaka mwingine. Mungu anatupa miaka. Ni sana watoto wanaosoma. Naomba niwe natoa mfano wa watoto wanaosoma labda kwa sababu tuna watoto wengi hapa. Ni sana mtoto ambaye haongezeki darasa. Yaani kila mwaka yuko la tatu. Kila mwaka yuko la kwanza. Lazima tutoke mwaka mmoja. Mungu ukipewa mwaka mwingine unasogea mbele. Na niko tayari kusogea na Mungu kila mwaka. Mungu awabariki. Usogee katika usomaji wako wa neno, katika mienendo yako, katika wewe nikwambie, muachilie Mungu afanye kazi katika maisha yako. Hutahitaji kutumia nguvu zako. Huwezi ukatumia nguvu zako ukatoboa, nitumie lugha ya mtaani, ukasonga mbele. Mwachie Mungu. Ufanye uongee kama Samuel anaposema alivyoambiwa na Eli kwenye kitabu cha Samuel pale mwanzoni, na mlango wa 3, anasema nena Bwana mtumishi wako anasikia. Mruhusu Mungu anene, umwachilie masikio yako, mwachilie moyo wako, mwachilie kila kitu. Na moyo kumwachilia ni nini? Sio kusema kwamba nimeachia moyo, hapana. Ni kutokubishana na maelezo ya Mungu. Kusema kwamba Mungu ananitaka hiki na mimi naenda nikakitenda, huko ndo kuachilia moyo wako. Kule kuachilia moyo wako, achilia moyo wako, achilia moyo. Watu wanashindwa kuelewa maana yake nini? Kuachilia moyo ni kule kuruhusu masikio akasikia, na moyo ukisikia usibishane na maneno ya Mungu. Kuna watu wana mpango, wana asili ya kubishana na neno la Mungu. Sasa anaposema hivi, mbona daktari anasema hivi? Sasa muamini nani? Kwa mtu kama muda wote anapingana pingana na Mungu, hapana. Ukisikia neno Mungu limetoka kwenye neno la Mungu, kwenye kinywa cha Mungu, lipokee, mwambie Mungu nimelie. Ukiona hulielewi useme mimi ninalipokea kwa imani. Pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu. Ukiona kitu kingine, vitu vingi vinaeleweka. Lakini kile ambacho utaona hakieleweki, uwe unasema mimi nakipokea kwa imani. Kwa mfano Mungu anasema, nitoe mfano. Mungu anasema wanawake wasivae mavazi ya wapasayo wanaume na wanaume wasivae mavazi ya wapasao wanaume. Kwa mfano mwanaume akitoka hapa akavaa sketi, tutachukizwa na hatutamkaribisha mkanisa. Lakini naenda kwenye makanisa watu wanawake wanavaa masuruali majumbani mwao sehemu mbalimbali. Sasa unaweza ukawa hujawahi kulisikia lile andiko. Liko kwenye nani anajua liko kwenye kitabu gani? Kumbukumbu la Torati mlango 22 mstari wa 5. Yesu hajawahi kulibatilisha hilo neno na amerudia kwenye Agano Jipya kwenye kitabu cha Wakorintho wa kwanza mlango wa 11. Unaweza ukawa hujalielewa hilo jambo, labda hujawahi kulisikia, hujawahi kulisikia popote pale. Lakini ukilisikia usilibishie kwa sababu Mungu kalisema. Uliseme nimelielewa. Ninakuomba Mungu nieleweshe kesho na kesho kutwa nielewe zaidi. Nakuomba Mungu ukanipe mavazi ya mpasayo mwanamke na ya mpasayo mwanaume. Kwa Kwa hiyo lakini wengine analisikia anasema anaanza kutafuta maelezo. Hii ni karne ya 21. Kwani Mungu alisema kwamba ili andiko litaisha karne ya 18? Sasa sema litaendelea mpaka milele. Kwa hiyo ni kule kumruhusu Mungu tusibishane na neno la Mungu. Na Mungu hapendi watu wanaobishana maneno yake. Anasema katika kitabu cha Wakolosai mlango ule wa 4 mstari wa 6 anasema hivi. Kolosai 4:6. Mlango wa mwisho wa Kolosai mstari wa 6 anasema hivi. Maneno yenu, sikiliza, Mungu anaanza hivi unajua kitu kitakachopeleka watu mbinguni ni nini? Ni maneno. Anasema kwa kinywa chenu, kwa maneno yenu anasema mtasamehewa au na kwa maneno yenu mtahukumiwa. Anasema katika Mathayo mlango wa 12. Sema kwa jinsi ya maneno yetu. Maneno yetu ndiyo atakayotupa haki, mtasamehewa au tutahukumiwa. Sio matendo. Matendo yanatuhukumu katika maisha ya kila siku, lakini maneno yetu nini tunalikiri? Unakiri jina la nani? Kuna watu anaenda nakiri jina la kitu chochote kile, anakiri jina la malaika na jua na anga na vitu vingine. Halikiri. Ni kinywa chetu kitakachofungua milango ya kuingia mbinguni. Sasa anasema kwa mfano, anasema mlango ule wa 4 mstari wa 6 anasema maneno yenu yawe na neema siku zote yakikolea chumvi. Katumia lugha ya maana nyingine ya neno chumvi, anasema munyu. Ni chumvi hiyo. Anasema maneno yetu yakolee chumvi. Ninyi ni chumvi ya dunia. Maneno yenu yawe ni chumvi ya dunia. Leo hii nenda katoke hapa kafanye ka utafiti kadogo. Usikie maneno wanayonena wa Kristo. Ukianza hata makanisani mwao. Ni uchawi, ni vitu vya ajabu ajabu. Sio maneno ya Mungu. Nenda uangalie wanavyoongea wao. Kutana na vijana wawili watatu wa Kikristo wanaongea. Hutakuta wanaongea Biblia, watakuwa wanaongelea siasa, mipira, wanaongelea wanawake waliowaona huku na wao. Nenda kakutana na kina mama wawili wa Kristo wanavyokuwa wanaongea. Kikundi chao. Siku ameenda labda ni siku ya sijui ya kina mama. Utakuta ni kusengenyana. Huyu kaja hivi, huyu anafanya hivi, huyu. Hapana. Mungu anasema maneno yetu yawe yamekolea chumvi. Hilo ndo application ya kwanza. Sisi ni chumvi ya dunia katika maneno yetu, katika mahubiri yetu, katika maneno tunaambia watoto wetu. Unakuta mtu ana maneno, ana kinywa kichafu, anamtukana mtoto wake maneno machafu machafu machafu. Mshawahi kuwasikia? Na wengine wa Kristo. Kweli kabisa. Na ukimuuliza au tukijiuliza sisi wenyewe, kwa sababu watendaji sisi wenyewe tunafaidi nini pale? Hatuna. Unajua anayefaidi nini? Ni shetani, kwa sababu amefanikisha kukupeleka pale. Lakini Kristo yuko hapa kututoa na kutupeleka katika chumvi ya dunia. Anasema maneno yenu yakolee chumvi. Ayubu anasema katika kitabu cha Ayubu 6:6, fungua pale 6:6, Ayubu anasema je, yai, nani alishakula yai bila kuweka hata kachumvi kidogo? Yai lile ni tamu, au kaanga yai ule bila kachumvi. Anasema je, yai, anasema je, ule weupe wa yai, ile sehemu nyeupe ya yai, maana kuna ile sehemu ya njano njano ile kiini, na anasema je, ina ladha bila chumvi? Anasema maisha yetu haina tofauti. Yai ni nzuri, ni tamu. Maisha yako na maisha yangu ni muhimu kwa Mungu. Anasema heri ninyi kuliko ndege, kuliko mimea ambayo haisokoti. Mungu anasema ni heri sisi, anasema. Lakini maisha yetu ni mpaka yawe na ile chumvi ya Kristo, chumvi ya neno la Mungu, ili kusudi ile ladha na sisi tuipeleke kwa watu wengine. Tuipeleke kwa watu wengine. Na mimi nina imani, wewe nikwambieni, nina imani. Mimi nikiri kwamba nina imani sana na wanadamu. Nikiri. Nina imani kwamba mtu anayesikia maneno ya Mungu leo akayasikia na wiki ijayo na siku nyingine, haiwezekani hata siku moja Mungu akashindwa kumtengeneza, kumfanya anavyotaka yeye. Haiwezekani. Lazima utaweza, lazima utapita. Kitu kinachofanya wanadamu wachafuke, wawe giza, wawe hawana ladha mbele za Mungu ni kwa sababu hawakupata nafasi au hawakujitoa, hawako tayari kwenda kusikia maneno ya Mungu. Ndio sababu. Lakini mtu yeyote yule, hata angekuwa ni Paulo muuaji kiasi gani, akikutana na maneno ya Kristo, kwa vyote vile atamtengeneza mfanye Paulo kutoka kuwa Sauli kuwa Paulo. Ni nani ambaye alikuwa na dhambi zinazomfikia za Sauli aliyekuja kuwa Paulo? Lakini ndiye amekuja kuwa mtumishi wa Mungu mkubwa kuliko watu wote.
Kwa hiyo wala usikate tamaa, usiseme ah bwana hivi mimi kweli au mimi nilizaliwa kusudi niwe mwana mpotevu jamani labda. No. Mpe Mungu. Mungu hakuna anachoshindwa. Watu wote Mungu ameumba kwa makusudi mema kabisa. Ndio sababu watu wote wanazaliwa, hata yule ambaye atakuja kuwa kibaka, atakuja kuwa muuaji, wanazaliwa wakiwa ni kama vimalaika fulani vidogo. Ndio makusudi ya Mungu. Naomba nisikae sana huko. Kwa hiyo Mungu anatutaka tuwe chumvi ya dunia katika kauli, maneno, tumeona mfano, katika mienendo, katika uvaaji kwa mfano, katika uwajibikaji, maeneo kwa mfano ya kazini, katika maisha ya kawaida tu labda mtaani watu, katika kusaidia kuhurumia watu, katika kusaidia kuhurumia watu. Sina maana kwamba kila mtu ambaye amepata tatizo ndo utakuwa wewe ndo mbebaji. Huwezi kusolve matatizo yote ya dunia hata siku moja. Lakini uwe na share yako, uwe na sehemu yako unayoweza kufanya nini? Kusaidia. Uwe na sehemu ya kufanya. Ni kama mfanyakazi. Hata kama angekuwa rais wa nchi, hawezi kufanya kazi zote za nchi. Kuna sehemu yake ataifanya na akikamilisha atapata sifa kwa hiyo. Uwe na sehemu yako. Sina kwa mfano, sina maana kwamba ukiwa barabarani ukaona kila mtu labda aliye labda ameharibikiwa na pikipiki uende ukamguse ukafanya nini, hapana. Wengine ana mipango yao, anakuwa yuko pale ana vitu anafanya. Sawa. Lakini wenye uhitaji utawajua tu. Na Biblia inasema msichoke kutenda mema hasa kwa jamii ya watu waaminio. Anza na wale ambao unawajua maisha yao ya rohoni, maeneo yako ya kanisani, watu wa imani. Mbona kama tumesinzia sinzia hatuelewi. Lakini leo hii badala ya kuwa Wakristo kuwa chumvi, Wakristo wamekuwa ndio wambe. Maana Wakristo ndio wamekuwa wazinzi na waasherati. Maneno mawili ninaanza kusema na sijaleta namba na mahesabu. Na yale namba na mahesabu yametengenezwa na wanadamu. Lakini na unaweza kusema kwamba tumewasingizia Wakristo? Hapana. Ndio wavaa nusu uchi hawa Wakristo. Ndio wavaa nusu uchi Wakristo. Wakristo ndio wavaa nusu uchi. Nenda katika harusi za Wakristo, angalia, linganisha bibi harusi wa Kikristo na wale wapambe wake. Ule uvaaji wa, yani sehemu pekee inayofunikwa funikwa siku hiyo ni katikati ya kiwiliwili tu. Huku chini kwenye miguu wale wapambe wale. Sijui nini wanaitaje wale? Wapambe, sawa. Na huku juu ni vifua wazi na migongo wazi. Kwani lengo, tutulie dakika moja tuangalie sehemu kama hii. Lengo hasa la ule uvaaji ndio kusema kwamba ni nini hasa, nini hasa kinalengwa kupatikana hapa? Je, ni kupendeza? Kama ingekuwa kupendeza sangekuja bila kuvaa chochote. Lakini huwezi kuikuta katika harusi za watu wa duniani. Hata kwa watu ambao hawajawahi kumsikia Yesu Kristo hawana matumaini ya kwenda mbinguni, kama watu Waislamu ambao hawana neno la Yesu Kristo. Sina maana kama Muislamu aende mbinguni, hapana. Kuna Kristo Waislamu wengine anaendelea na sali kwenye Uislamu lakini anaipokea, analikiri jina la Yesu Kristo, anaishi kule kwa sababu ya mume wake. Anaweza kapigwa na dunia na majini ya kule na nini, lakini wako wachache. Sina maana kwamba ni wengi. Wako wachache. Ninachotaka kusema ni nini? Sisi badala ya kuwa chumvi ndio tumekuwa, badala ya kuongeza ladha ndio tumekuwa tunachukua ile ladha ndogo iliyokuwepo kwenye dunia ya leo. Ndio ukweli wa Wakristo. Kweli kabisa. Wakristo ndio wenye ndoa zilizojaa usaliti na mauaji. Wakristo ndio wenye kujaa magonjwa ya zinaa. Wakristo. Na tulishasema nena katika mikoa ya Kikristo, ya kiimani, ya kidini, ya kilokole lokole ile hasa. Ndipo matatizo makubwa kabisa yamejaa. Ya magonjwa ya zinaa. Wakristo ndio wenye maduka yenye mizani ya wizi. Hem niambie Wakristo ni sehemu gani wana ubora kuliko sehemu nyingine? Kumzidi, hem linganisha kwa mfano na Waislamu. Je, watu wa Waislamu, kwa sababu hata ungekuwa mtakatifu mwilini kiasi gani, kama huna Yesu Kristo Ninatamani niwe Mkristo mwenye makosa yote yale yote yote kabisa. Mvauchi, mzinifu, mfanya, lakini nimelikiri jina la Yesu Kristo. Bado nina faida. Lakini katika ulimwengu wa leo inakuwa ni giza. Na wafungie milango watu wengine hawa. Ngoja niseme kabla sijasahau ile habari. Leo Ukristo wa leo wa makanisani, hasa haya yanaitwa makanisa ya mwendokasi na yale yote makubwa, haumvutii mtu ambaye sio Mkristo kuingia mle. Haumvutii. Jinsi tu ibada inavyoendeshwa, ile ibada ya Mkristo, ya Kikristo haivutii. Mtu mwenye akili, mwenye kwenda kutaka kumwabudu Mungu, anataka niseme nikutane na Kristo, akisikia tu kanisa lile linavyoendeshwa akafika pale, ataaga kesho yake harudi. Twende katika kitabu cha Wakorinto wa kwanza 14, Wakorinto wa kwanza 14 anasema hivi. Wakorinto wa kwanza 14, tusome ule mstari wa 23 mpaka 25 anasema hivi. Wakorinto wa kwanza 13 14 anasema, 23 anasema haya: ikiwa kanisa lote limekusanyika pamoja na wote wanene kwa lugha. Hii kitu haitokei kwenye makanisa. Je, Mungu anaiunga mkono? Angalia anachosema. Kisha ikawa wameingia watu wajinga au wasioamini. Mtu asiyeamini kwa kawaida ni mjinga, sema amini Yesu Kristo. Au wasio na ufahamu wa mambo ya Mungu, ni wageni wa lile kanisa. Labda amekuja amemtembelea labda mama yake mdogo wako wote. Unafika mle anasema ukute watu wote wako bwana bwana. Akasema akiingia mle. Anasema na wote wanene kwa lugha, kisha akaingia ikawa ameingia watu wajinga au wasioamini. Je, hawatasema ya kwamba mna wazimu? Leo hii makanisa kulingana na Biblia, makanisa yanafanya watu waonekane wana wazimu. Ni nani ambaye anaweza kabisa kusema kwamba makanisa ibada za kirokole zina wazimu? Alianza kusema ni Biblia, sio mimi. Alisema ni Biblia. Kwamba Biblia inasema watu wakikusanyika makanisani wakaanza kubweka wakanena kwa hizo zinazotoa lugha wanakuwa wanawazimu, ndicho kilichoandikwa. Au wataonekana wanawazimu. Je, ni nani atavutiwa kwenda kwenye kanisa lenye wazimu? Labda aende kwa ajili ya upotevu, na wanaenda kwa ajili ya upotevu. Sijatoa mfano wa kitu ambacho sikusoma kwenye Biblia. Je, hapo unaweza kuniambia kwamba huyo mtu kawa hilo kanisa limekuwa ni chumvi kwenye hiyo dunia? Chumvi inawaleta watu kwa Kristo mwenye ladha. Lakini hawa Biblia inasema hawatavutiwa. Anasema lakini wote wakihutubu, kuhutubu ni kuhubiri. Akikutana na wewe akakuta unampa neno la Mungu, unampa Injili. Akagundua kama kanisa lote lina uwezo wa kuhutubu, lina uwezo wa kuhubiri. Lina uwezo wa linajua Biblia. Anasema kwamba hawa watu bila shaka wana nguvu za Mungu. Ndicho Mungu alichosema, anasema ninyi ni chumvi ya dunia. Biblia inasema katika Timotheo wa kwanza 2:9, twende pale. Timotheo wa kwanza 2:9. Muda umeenda. Nitegemea. Okay, twende haraka kidogo. Timotheo wa kwanza 2:9 Biblia inasema hivi. Anasema Timotheo wa kwanza 2:9 anasema hivi. Anasema vivyo hivyo wanawake na wajipambe kwa mavazi ya kujisitiri. Lengo la Mungu ni watu kujisitiri. Kujisitiri ni kufunika viungo vyako. Ndio maana ya neno kujisitiri, kujifunika. Leo hii malengo ya Ukristo ni kule. Sina maana ya kanisani tu. Unajua watu wana mavazi ya kanisani na ambayo sio ya kanisani. Ya mtaani na ya kanisani. Ni mapenzi ya Mungu kwamba unapokwenda kwenye ulimwengu ule wote uende ukaonekane ukiwa hujajisitiri, ujisitiri masaa mawili ya kanisani Jumapili. Hiyo kitu ipo haipo? Haipo. Naomba tuhubiri pamoja. Inawezekana labda wewe sio, lakini watu hawatofautishi Ukristo wa huyu na huyu. Wanasema oh, maadamu watu wanakuambia wanaenda kwenye kitu kinachoitwa kanisa. Kwa hiyo hata yule mwingine analitukana kama analitukana hata jina la Kristo na la kwako wewe. Anasema ni ile ni Kristo. Kuna mtu anakuta kabisa na vitenge vyake viwili vitatu na visiketi vyake vingapi vya Jumapili, anatoa hiki na hiki, ana masuruali yake na visiketi na vimini vyake vya kazini.
Na anataka na baraka za Mungu. No. Leo hii baraka za Mungu zinaondoka kwenye uso wa dunia. Vitu vingi unavyoviona vinakuja duniani haviko mikononi mwa Kristo, viko mikononi mwa dunia. Kwa hiyo sio ni Mungu anaviachilia ndio, lakini havileti kwa mtindo wa mapenzi ya Mungu. Yangekuwa ni kwa mtindo wa mapenzi ya Mungu vingefikia kwa watu wake, lakini kwa watu wake kuna mapigo. Vinaenda kwa dunia ili kusudi uweze kupotea vizuri. Kwa hiyo bado tunaona kwenye maeneo mengi ambayo Wakristo sio hawawi chumvi ya dunia, sio mapenzi ya Mungu hata kidogo. Mimi na wewe Biblia inasema katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza 5, Wakorintho wa kwanza 5:1 na 2. Anasema okay, Wakorintho wa kwanza tutaenda kule. Ngoja tumalize Timotheo hii. Turudi kwenye, twende mbele kidogo, Timotheo wa kwanza 3:15. Tulikuwa Timotheo wa kwanza 2, twende 3, twende mbele kidogo. Kuna 3:15 pale anasema hivi. Lakini nikikawia upate kujua jinsi. Ameanza mstari wa 14 anasema na kuandikia hayo nikatarajia kuja kwako hivi karibuni. Lakini nikikawia upate kujua jinsi wapasavyo watu kuenenda katika nyumba ya Mungu iliyo kanisa la Mungu aliye hai, nguzo na msingi wa kweli. Kanisa lazima iwe ndo msingi na nguzo ya kweli katika ulimwengu huu. Maneno yanayosema kanisani, mahubiri yanayosema kanisani. Lakini anasema watu wapate kujua jinsi ya kuenenda. Maanake Mungu hategemei watu waenende vyovyote vile. Unaweza ukatoka hapo kwenda katika kanisa. Na nilishatoa mfano, Yesu alipokuwa anahubiri, watu walikuwa wanatulia, wanakaa, wanasikiliza. Watu walikuwa na utaratibu. Na sasa hivi ametoka kukemea watu wanaoingia wakaanza kunena kwa makelele. Anasema mnapoomba msipayuke payuke. Hivyo vyote ndivyo vinaenda kwenye ndio taswira ya chumvi ya Wakristo leo duniani. Ndio. Leo hii ukisikia habari, ukisikia mtu ni mchungaji, ni kama unasikia ni aina fulani ya tapeli. Yaani kuna kauhusiano kati ya uchungaji na utapeli. Ukisikia fulani siku hizi ameshakuwa mchungaji, unajua ashakuwa tapeli. Naweka chumvi. Kuna kauhusiano. Ukikosea sasa ukasikia ni nabii, aje huyo ndo tapeli halisi. Ukisikia ni mtume na nabii, maana toka hapa kaabudu kwa mtu anajiita mtume na nabii, umeenda kwa tapeli. Nimetoka kueleza. Umeenda kwa tapeli. Na bwana angekutapeli anapeleka na roho katika jehanamu ya moto. Anasema ole wenu Mafarisayo kwa sababu mnazunguka dunia baharini na nchi kavu mkitafuta mwongofu mmoja na mkishampata mnamfanya kuwa mwana wa jehanamu mara mbili kuliko ninyi. Yesu Kristo alikuwa serious na hilo habari. Hakuna jinsi. Jamani, mnataka niwaambie maneno tofauti na haya? Niseme yapi? Sina mengine. Nina ujumbe kwenye Mathayo hapa ndio nilio nao. Sina mengine. Na tukitoka hapa tu je ni wewe, kwa mfano nimetoa mfano wa Mafarisayo. Sijui kama kuna Farisayo, sio kuona Farisayo miongoni mwetu hapa tulipo. Ila ninalikemea ili kusudi kesho na kesho usije ukaangukia kwenye mikono ya huyo Farisayo. Utatoka hapo utasikia mtu anakuambia anajiita sijui ni na kuhani. Kuhani fulani. Sasa tunaweza kukaa humu muda mrefu. Anasema sasa ngoja niwaambieni, Yesu alisema ninyi chumvi ya dunia. Lakini hakuishia pale, akawasifu akasema sisi ni chumvi ya dunia nini nini, hapana. Alisema lakini chumvi ikikolea. Alikuwa ashaanza kuona kwamba kuna chumvi iliyopungua ladha. Ikipoteza ladha yake itaendelea kubaki pale pale tu. Anasema hem, tunza ile chumvi vizuri wakati haina ladha. Anasema hapana, itatupwa nje ikanyagwe. Ndicho Mungu anachokifanya kwenye uso huu wa dunia. Yesu Kristo aweza kusema kitu ambacho hata kitimiza. Mimi naweza nikakuhakikishia mia kwa mia. Leo hii Wakristo na dunia inajiandaa kupitia katika kipindi kinaitwa kipindi cha dhiki kuu. Na ndio sababu anasema mara baada ya dhiki hiyo kuu, jua litatiwa giza, mwezi hautatoa mwanga na nyota za mbinguni zitaanguka. Hapo ndipo atamuona mwana wa Adamu akija, atawakusanya wateule wake. Lakini watakuwa wameshapitia kwenye ile dhiki kuu. Kwa sababu ameshindwa kuwa chumvi, anawaachilia wanakanyagwa kanyagwa. Mtu akikukanyaga unaumia. Naomba tuongee lugha moja. Tunaongea lugha moja. Amina. Tuko pamoja. Tuwe wote.
Tuiambie dunia. Unajua wewe usipokuwa hapa sina uwezo wa kuongea. Tunaongea. Na si mimi nakwambia nikiwa na nena haya maneno, sehemu kubwa sana ya maneno yaelekeza kwenye ufahamu wangu mimi ninayeongea. Kabla ya mtu mwingine. Ndio sababu Bwana anasema nikisha kuwahubiri wengine mimi mwenyewe nisije nikakataliwa. Biblia inasema katika kwa mfano tumesema makanisa nyumba za Kristo na ndizo zimejaa uchafu, uasherati, uzinzi. Biblia inasema katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza mlango ule wa 5 anasema Paulo alikuwa anaongea na kanisa la kubwa kubwa sana, linaitwa kanisa la Korinto. Ni miongoni mwa makanisa makubwa. Nenda kwenye Biblia, kasome utaona aliandika nyaraka mbili na alienda aliwatembelea kama mara tatu wa Korinto. Yakini mstari wa kwanza anasema yakini habari imeenea ya kuwa kwenu kuna zinaa na zinaa ya namna isiyokuwako katika mataifa. Yaani anasema ninyi mmechafuka kuliko dunia. Sasa jiulize kanisa la Korinto lilikuwa na zinaa isiyofanyika ndani ya dunia, ya kanisa la katika watu wa dunia. Hilo kanisa lilikuwa ndo chumvi linakoleza wa Korinto wanaozunguka pale? Hapana. Unaona nadhani kwamba Yesu alikuwa anaongea na Wakorinto tu, haongei na watu wa Baptista IFB Mbezi. Anaongea na Wakristo mpaka leo. Neno la Mungu halina mwisho. Kwa hiyo jamani, alafu ninakuomba unaposikia maneno wala usikate tamaa. Hapana. Mshukuru Mungu, anasema Mungu, asante nashukuru kusikia haya maneno. Yape nafasi, hata usihangaike sana. Wewe yape nafasi useme nitasikiliza tena na wiki ijayo na siku nyingine na nini. Huwezi kujua mtoto wako amekuwa ameingana kimo lini. Hutajua. Wewe utashtukia tu unamnyonyesha kama ni mama, baadaye unakuta kama ni kivulana kisha kupita kimo. Alafu inakuzidi na sauti unamwambia mama shikamoo. Hutajua kimekuwa saa ngapi. Ndivyo Mungu anavyotutengeneza. Huwezi ukajua Mungu amekutengeneza saa ngapi. Hutajua. Lakini kuna watu anakuambia nataka nifike leo niombewe nikitoka niwe nimeshakuwa mkamilifu mtakatifu nini uongo. Neno anasema ni kidogo kidogo, neno kwa neno, mstari kwa mstari. Nenda kasoma kitabu cha Isaya. Mstari kwa mstari kidogo kidogo tunakamilika. Leo hii Wakristo kwa sababu wameshindwa kuwa chumvi ya dunia, wanatupwa nje, wanakanyagwa, ndio wanaokanyagwa na magonjwa. Magonjwa mengi, makansa, mazinaa, manini. Je, ni mapenzi ya Mungu? Hapana. Je, ni mapenzi ya mimi naye hubiri? Hapana. Ninakemea lakini ninakuombea na najua na mwingine yote yule ambaye ana jina la Kristo, namuombea yote haya yasimupate. Apone. Ili kusudi apate afya ya kumtumikia Kristo. Leo hii wa Kristo, jamii ya warokole ndio wameandamwa na umaskini uliopitiliza. Hata kama wanadanganywa kila siku wanaendesha magari kwenye mikono yao. Ni kwa sababu gani hatujawa chumvi? Badala yake tukikosa kuwa chumvi tunatupa. Yesu anasema chumvi itatuma nje. Ukitupwa nje manake mvua itakunyeshea, maji yatakusomba, uchafu utakupata na nini. Tusiwe chumvi ya kutupa nje, tuwe chumvi ya kutunzwa jikoni na kukoleza chakula. Amina. Amina. Leo hii, hebu angalia taswira ya ushoga duniani. Unaweza kuwa unafanyika duniani kote, lakini wanaotangaza na wanauweka mbele na wanajitanabai na ushoga ni mataifa ya Kristo. Nenda kuanzia huko ambako Biblia zinaanzia na kuhubiriwa. Nenda mataifa ya Ulaya, Marekani, ushoga ndiko ukiangalia kabisa una uhusiano na Ukristo. No. Yaani twende katika mstari ule wa 14 mpaka 16. Turudi katika Matayo 14:16 anasema ninyi ni nuru ya ulimwengu. Tumeona chumvi hapo. Twende sehemu ya pili. Mambo mengine niliyosema kwenye chumvi, ningeweza kuyarudia kwenye nuru lakini nitasema machache ikiwezekana. Ninyi ni nuru ya ulimwengu. Mji hauwezi kusitirika ukiwa juu ya mlima, wala watu hawawashi taa na kuweka chini ya pishi, bali juu ya kiango, nayo yawaangaza wote waliomo ndani, waliomo nyumbani. Vivyo hivyo nuru yenu na iangaze mbele ya watu wapate kuyaona matendo yenu mema, wamtukuze Baba yenu aliye mbinguni. Hapo kuna maneno mengi ndani ya hii mistari. Kwanza anasema ninyi ni nuru ya ulimwengu. Kazi ya nuru ni kuangaza. Kazi ya Mungu ni kumulika vitu vichafu. Biblia inasema walewa hulewa usiku, wazinio huzini usiku kwa sababu kuna giza.
Wazinzi hawaachi kusafiri usiku. Kazi ya mzinifu ni kutembea usiku usiku. Kwa sababu ndio wakati. Na Yesu Kristo alikamatwa usiku, ndio anasema nguvu za shetani zilikuwa zimepata kibali saa za usiku. Anasema sasa ninyi lakini kazi yenu ni nuru, mumlike zile giza. Dunia ni giza. Biblia inasema dunia bila Kristo ni giza. Sina muda wa kwenda huko, naenda katika kitabu cha Waefeso. Waefeso mlango wa pili mwanzoni pale. Anasema Waefeso 5 kwa ajili ya muda. Twende sehemu moja tu. Twende tulikuwa nimesema Waefeso 2 lakini twende kwenye na Waefeso 5. Kwa hiyo Waefeso na ndio anasema neno la Mungu likae kwa wingi mwenu. Mungu anataka tuwe na kwenye Waefeso humo ndipo anapoongelea na zile silaha za Mungu. Kwa hiyo ni ushindani, mashindano dhidi ya uovu. Kitabu hiki cha Waefeso kinaongelea mashindano dhidi ya giza na nuru, dhidi ya uovu na silaha zake zinazotumika. Twende sasa katika Waefeso hiyo, some 5:8 nasema hivi. Efeso 5:8 anasema hivi. Kuanzia 8 anasema hivi. Kwa maana zamani ninyi mlikuwa giza, bali sasa mmekuwa nuru katika Bwana. Mungu anataka zamani tulikuwa giza. Na labda bado tuna giza giza sehemu. Inawezekana ukawa tuna giza katika mioyo, tumeanza kuwa na nuru mwilini, nje na nini, lakini moyoni bado tuna giza. Au tumeshakuwa na nuru moyoni, mwilini bado kuna giza au kuna vipengele fulani. Unaweza kukuta mtu bado ni ameanza kuwa nuru lakini ulevi wake bado ndo giza. Lazima anasema mlikuwa giza sasa mmekuwa nuru. Anaendelea. Anasema kwa kuwa tunda la nuru ni katika wema wote na haki na kweli. Ili kusudi nuru yetu iangaze ni wema na haki na kweli. Kweli ni neno la Mungu, ni vitu vya kimungu Mungu anachosema. Mkihakiki ni nini impendezao Bwana. Lazima katika maisha yetu ya Ukristo tuangalie hiki kinampendeza Mungu, hiki kinampendeza Mungu. Huwa hatunaga hiyo tabia ya kujaribu kuangalia kimpendezacho Mungu na kisichompendeza Mungu. Na anasema wala msishirikiane na matendo yasiyozaa ya giza bali myakemee. Anasema nini? Kwa sababu ni nuru. Haiwezekani nuru ikashirikiana na giza basi. Anasema baada yake myakemee, baada yake myaangazie, myaonyeshe ubaya wake. Badala yake pelekeni injili, watu wakapate nuru, ndio kuyakemea. Nashukuru kwamba kuna watu hapa wanajitoa kupeleka injili pamoja na sisi. Ndio kazi hiyo ya nuru. Na kwa hiyo unaona kwamba zamani tulikuwa giza. Naomba usiendelee kuwa giza, na kuomba wewe unayenisikia na mimi vile vile. Na usifikiri kwamba ni kazi rahisi, ni kazi ya kushindana kila siku. Ni kazi ya kushindana kila siku. Hata mtu aliyekuwa ameng'aa kiasi gani, ana nuru kiasi gani, asipo ni kama mtu mnene. Unakuta jitu limeshakuwa nene, limekula, limeshiba na kitambi. Na kuhakikishia yule mtu asipokula mwezi mmoja vizuri, kile kitambi kitafutika. Ndio sio? Hakuna mtu ambaye anaweza kusema kwamba mimi nishanenepa nina afya kamili, hapana. Hii afya tunaitengeneza kila siku. Huwezi kusema kwamba mimi nishakuwa nuru, hapana. Ni kitu cha kupambana nacho kila siku. Amina. Anasema turudi katika Mathayo pale 14, anasema wala watu hawawashi taa na kuiweka chini ya pishi, bali huiweka juu ya kiango, nayo yawaangaza wote waliomo ndani yake. Mungu pia anatutaka mbali na kuwa nuru, basi ile nuru yetu tusiifiche. Unajua kuna Wakristo wengine wanakuta anajua vizuri Biblia anafanya nini. Wengine wanakuta kabisa ni hata familia yake hana uwezo wa kuipa nuru. Mungu anataka tuanze, anasema nuru yetu tuweke juu iweze kuangazia waliomo ndani ya nyumba. Anza na wale watu walioko ndani ya nyumba yako. Wape nuru. Anaweza kawa ni mmeo, anaweza kawa ni mkeo, anaweza kawa ni watoto wake, anaweza kawa hata mgeni katika nyumba yako. Mpe nuru. Sio mapenzi ya Kristo kuwa nuru ikabaki tu inajiangaza yenyewe, hapana, iangaze na watu wengine. Hakikisha kwamba watu walioko ndani ya nyumba yako wanaikubali Biblia, wanaipenda Biblia, wanampenda Kristo. Sio kwamba wanapenda dini, hapana, wanapenda Kristo. Wanapenda neno la Mungu. Wanalipenda neno la Mungu, wanaipenda nuru.
Giza nyingi ya dunia hii inatokana na dini, haitokani na dunia moja kwa moja. Kimsingi madini za dunia ni giza. Anasema katika Matayo mlango ule wa 10:27, kwa ajili ya muda si kama nitaweza kufika huko, lakini ngoja nikimbie pale kidogo nione. Matayo 10:27. Anasema labda niseme tu msifungue pale. Anasema niwaambiao katika giza, katika chini ya paa, lisemeni juu ya paa. Niwaambiao ni wanongonezao masikioni, lisemeni wazi wazi. Mungu anatutaka taarifa zake, kazi zake tuzijulishe kwa watu wengine. Lakini hana maana kwamba utoke hapa uende uwe kama kichaa pale kwenye stendi uanze kuambia na wasio husika. Hapana. Biblia inasema msiwape nguruwe kilicho kitakatifu wala mbwa lulu zenu. Wasije wakaeguka na kuwameza. Mungu anataka tu nuru yetu iangaze, na anachotuambia sirini tuambie watu wengine. Unachokisoma chumbani kwako ikiwezekana kiweke kwenye Facebook watu wakisome wakisikie pale. Unasoma mstari ukiona huu mstari ni wa Yesu Kristo ameongea na mimi gizani chumbani kwangu, sehemu ya ndani. Liweke kwenye page yako ya Facebook. Anza kuwa wahubiri wa Facebook ukiweza. Nenda kwenye Facebook page ya Wakristo. Huwezi kukuta hata mstari mmoja. Unaweza kukuta tu maneno ya manabii wa uongo mawili matatu ambaye amechukua mstari waonyeshe watu kwamba nimesoma mstari fulani, uweke pale. Na huo ni umbao unawajenga. Kuna watu wengine maneno ya Mungu baada ya kuwajenga yanawabomoa. Anaandika pale unakuta Mungu anaenda kuwabariki wote. Kweli Mungu anabariki, lakini sio muktadha mkubwa wa neno la Mungu pale. Muktadha mkubwa wa neno la Mungu ni watu kubarikiwa baada, anasema mkisikia neno langu na kugeuka na kunitubia nami nitawaponya. Lakini habariki kila mtu. Sio Mungu wa kugawa baraka tu papa papa papa. Hapana. Lakini ndicho watu wanachohubiri. Siku akipata kama mstari anaenda kumwambia Mungu anaenda kuwabariki wote. Alhamisi yako imebarikiwa yote. Hiyo hata kama umepata kwenye Biblia ni unatumia Biblia kama shetani kudanganya. Shetani anatumia mistari ya Biblia kudanganya. Lazima tuseme katika muktadha wa mahubiri ya kweli ya Mungu. Mungu anasema katika kitabu cha Mathayo mlango ule wa 6. Anasema nuru ya mwili ni jicho lake. Mungu, nuru inatia kwenye macho. Nuru, hata kama kuna nuru, kama mtu hana macho hata iona. Anasema katika muktadha huo, anasema anatoka kuongelea ile nuru, anasema nuru ni neno la Mungu kimsingi. Lakini sisi ndo yale macho ya kuipokea. Ndiyo macho. Biblia inatuita waonaji. Anasema sasa kama mtu ana jicho bovu, na jicho lake limekuwa giza halioni, je, mwili mzima tutakuwa ni giza? Ndicho anachosema. Ni vitu vimeshikana, naomba tulielewe vile vile kwamba Mungu anasema tumekuwa nuru, tumekuwa nini, lakini vile vile tuwe ni vile vile ni macho ambayo tusipo macho yetu sisi ndio macho ya dunia. Tusipokuwa macho mazuri yanayoona, dunia inakuwa giza. Dunia inakuwa giza. Ndio maneno ya Mungu hayo. Leo hii makanisa wa Kristo ndio wamevaa picha chafu. Hem, tafuta movie zote chafu chafu zile zinatoka kwenye makanisa mataifa ya Kristo, zinaitwa Hollywood. Picha zote za ngono na uchafu wote, wale sijui wote ma celebrity wakubwa wakubwa wana majina ya Kristo, wametokea katika mataifa ya Kristo na yanaenea kwenye Ukristo zaidi. Ukienda kwa mataifa ya Kiislamu, kwa mfano hapo Afghanistan, wanapiga marufuku, wanafunga hata ma YouTube, wanasema YouTube hairuhusiwi. Kwa sababu wanaogopa kwamba ni Kristo ya Marekani na Ulaya ambayo ndio imeshikana na ya Tanzania itatuchafulia watoto wetu. Jamani, ni kumkasirisha Mungu. Kweli. Ni kumkasirisha Mungu. Ushoga uko kwenye mataifa ya Kristo. Uko kwenye maeneo ya na juzi juzi, mwaka juzi niwahi kuisema, na nafikiri kwa 2020 pale. Serikali iliwakamata mashoga fulani Ma celebrity ikaenda ikawafunga alafu ikawapeleka mahakamani wakapigwa faini ya milioni 5 5. Makanisa ya Kikristo ni Kristo ndio ilikuwa inakusanya pesa kwenda kuwalipia na kuwakomboa ili kusudi waje waendelee kufanya ushoga na kuwafundisha watoto wao. Ilifanyika, nenda kasome kwenye mitandao, sihitaji vitu vingine. Sitaki kuchafua mic ya Mungu. Hiyo kitu mlisikiaje sasa? Sikia. Ah, mlisikia mjasikia? Mikoa ya walevi ni ya Kikristo au ni hii mikoa ya pwani ambayo haina Wakristo wengi? Ni ya Wakristo. Mikoa ya walevi. Maduka ya wezi. Majambazi na wezi wa maduka yao. Mizani ya wizi ni ya Wakristo. Hilo ndio lile jicho ambalo halioni limekuwa giza. Ndio Mungu anachosema. Leo hii Wakristo wanaficha neno la Mungu. Kwa mfano tunahubiri vitu hapa, tukitoka tunaweka kwenye mtandao watu wanafuatilia. Huwezi ukapata Wakristo wakihubiri wakasema wakiweka wazi watasema zile injili za uongo. Hizo ndo wanaweza wakaziweka wazi. Lakini kama hivi tunavyohubiri, unahubiri hivi hapo unawaambia watu wengine wote jamani mbona hatari? Wameficha maneno ya Mungu. Wameyaficha kwa namna nyingi, mojawapo hawataki kuwahubiri. Huwezi ukasikia Yesu Kristo alipohubiri Mathayo 25 anasema ole wenu Mafarisayo wanafiki, ole wenu Mafarisayo wanafiki. Huwezi ukasikia leo hii inahubiriwa. Unaweza sasa limeingiaje hilo? Limeingia kwamba anasema nuru yenu iwaangazie na watu wengine. Ninalowaambia katika giza mliongee katika nuru. Naongea mkiwa 12, mliambie dunia nzima. Yesu Kristo alikuwa wakati mwingine anaongea na watu 12. Lakini leo hii ni kupitia hao 12 dunia nzima inasikia. Bado tunatakiwa tuiambie dunia nzima na sisi. Mara nyingi Yesu, mtakumbuka. Mara nyingi Yesu alipokuwa anafanya miujiza. Iko kwenye Marko sehemu nyingi. Marko mlango wa kwanza, mstari wa 43, Marko 3:12, Marko 7, hizo sehemu tofauti tofauti. Yesu alikuwa anafanya miujiza ya uponyaji na nini. Alikuwa hatoki pale na kuambia nendeni mkawaambie, nenda mkawaambie na watu wengine kwamba nimeponya. Alikuwa anawaambia msiwaambie watu wengine. Anaposema kwamba ninachowaambieni nendeni mkawaambie watu wengine. Ninachowaambia katika chini ya paa lisemeni juu ya paa. Hana maana kwamba utoke hapa unene kama mpumbavu, kama anavyofanya makanisa. Wanakuwa na bwatuka. Hawezi wakakusanyika kwenye kanisa lao wakaongea peke yao. Sicho Mungu anachosema. Au akifanikiwa akapata sijui kamuujiza kokote anaenda anakatangaza. Yesu Kristo alikuwa hatangazi. Kuna vitu vya kusema na ambavyo sio vya kusema. Wokovu nenda kaseme. Lakini sio kusema utoke hapa kwamba nendeni tuko tunaponya watu hapa, tunafanya nini, tuna mpaka wanaleta na vipimo eti vya ukimwi pale. Ni uongo ule. Yesu alikuwa anasema akifanya miujiza anawaambia nendeni msiwaambie watu wengine. Sitaki watu waje kwa ajili ya miujiza, nataka watu waje kwa ajili ya wokovu. Leo hii tunaponya hapa tulipo. Kuna watu wengine mmekuja hapa, tumekuja hapa tukiwa tunaumauma. Tumeanza kupata nafuu kwa sababu ya hili neno la Mungu. Linatuponya. Wengi tu. Lakini hatoki hapa tuanze kutangaza kwamba nendeni mkawalete tuna wakaponywa, hapana. Tunawakuta kule kule tunawapelekea nje. Na jana tulikuwa tunafanya hivi. Yesu anataka tufundishe nuru zake. Tutangaze nuru yake, lakini sio kwenda kuwa wanafiki barabarani. Na pia anasema mstari ule wa 16, turudi pale kwenye Mathayo 16 5:16, Matayo 5:16 anasema vivyo hivyo nuru yenu na iangaze mbele ya watu wapate kuona matendo yenu mema wamtukuze Baba yenu aliye mbinguni. Mungu mbali na kwamba nuru yetu ina wabadilisha watu wengine na nini, lakini hasa Na kuwahubiri na kufanya nini. Lakini ni kupitia pia watu kuona mienendo yetu. Watu kuona mienendo yetu ili kusudi wamtukuze Mungu. Naomba nikuambie ukweli. Leo hii watu wanaona mienendo mibaya ya Mkristo, badala ya kumtukuza Mungu wanamdhalilisha. Ndio ukweli. Ndio ukweli. Naomba uulize moyo wako, hiki kinachosema ndio ukweli au sio ukweli? Utakujibu moyo wako wewe mwenyewe hapo ulipo kwamba ndio ukweli. Mienendo ya Kikristo, jinsi wa Kristo wanavyovaa. Hebu angalia nidhamu ya watoto wa Kikristo. Si watoto hawana nidhamu. Hawana nidhamu katika mienendo, hawajui kusalimia, hawatulii, yani hawezi. Nenda kaangalia mtoto wa Kiislamu akiwa na shehe yuko pale. Huwezi kukuta mtoto anachafua. Lazima tuwe na nidhamu watoto wetu. Baada sasa ikusuda hata kita labda mtu anaweza akaja labda na dini yake akasema ngoja akatutembelea. Akifika pale ayaone matendo yetu ili kusudi aseme hapana, huyu Mungu wa hawa watu, huyu Kristo nilikuwa nampinga anafanya kazi kweli. Naomba utoke hapa wewe na mimi ukayatendee kazi ya maneno. Nenda kafanyie kazi. Nenda kabisa. Kafanyie kazi. Na mimi tutafanyia kazi pamoja. Kwa hiyo lengo kubwa kabisa ni kuweza kuwa nuru ili kusudi nuru yetu ikiangaza na matendo yetu yakaonekana, yaweze kumtukuza Mungu. Angalia kabla hujafanya jambo lolote, kabla hujanena jambo lolote, kabla hujaenenda kwa namna yoyote. Je, hii watu walioko nje ya Kristo wakiliona watamtukuza Kristo kweli? Watamtukuza Kristo? Ukiona watamtukuza Kristo, endelea na hilo jambo. Nenda kafanye hivi. Kuwa Mkristo unayemfaidia Kristo basi. Na kuomba. Yaani nakuomba kabisa, na kusihi. Tuwe Wakristo wenye faida ya Kristo. Tusiwe kama ni karata, tusiwe zile karata ambazo sio mali. Kwenye karata kuna makundi mawili ya karata, kwenye zile za wanaita si nini au basti. Kuna mali. Ni karata yenye kuweza kushinda. Tuwe yani hata kama mtakuwa watatu tu, lakini ziwe ni zile mali. Ni bwana na bibi, zile karata kubwa kubwa hizo. Au hamjacheza karata hizo? Ngoja nitakuja kuzileta tu tunacheza. Mnikumbushe tu wakati mwingine, huo muda kama tutaupata. Lakini tusiwe magarasha. Yale ambayo hayana. Jamani, hivi ukiwa Mkristo garasha unamsaidia nini? Unafaidika nini? Unapata hasara. Anza soma neno la Mungu. Amka usiku muombe Mungu katikati ya usiku. Amka asubuhi muombe Mungu. Weka moyo wako mbele ya Mungu. Jioni kabla ya kulala fanya hivyo, fanya hivyo. Usiwe Mkristo garasha hata siku moja. Ni kitu kibaya na sikujui wewe ni kile. Ninaposema hapa simjui ambaye ni garasha, sio ambaye si garasha. Sijui kwa sababu sikai nani. Lakini ninanena maneno ambayo yanafaa kutusaidia, kutujenga. Tusome kuanzia mstari wa 15, mstari wa 17 anasema hivi: Msidhani ya kuwa nalikuja kuitangua Torati na manabii. La, sikuja kutangua bali kutimiliza. Kwa maana amina nawaambia, mpaka mbingu na nchi zitakapoondoka, yodi moja wala nukta moja ya Torati haitaondoka hata yote yatimie. Yesu Kristo anasema jamani, nyie wa Kristo mnaosema hatuna sheria leo, msifikirie hivyo. Na alikuwa anajua watatokea. Ndio sababu akaona atangulie kuandika. Msidhani kwamba nimekuja kufuta sheria. Sheria iko pale pale na Torati iko pale pale. Nimekuja kuihariri, tulishasema. Nimekuja kuirekebisha, nimekuja kuiongezea nguvu. Nimekuja kusema kwamba usizini ndio, lakini nimeongezea juu yake kwamba tutaiona wiki ijayo. Juu ya kuzini, sitaki uzini, imeandikwa kwenye sheria na ninaidai, lakini juu yake nimekuja kuitimiliza kusema kwamba sisubiri utende kitendo, hapana. Ninaanza na kupima moyo wako. Je, huo moyo wako hauna tamaa na hiyo na macho yako hayafuatilii uzinifu? Ndio nimekuja. Wakristo wanakuambia hapana, tumekuja kuifuta. Je, leo hii makanisa ya Kristo yanakuambia kwamba hatuko chini ya sheria. Hatuna sheria. Ndicho wanachosema. Na hawashughuliki kabisa. Na mtu akizigusagusa anaonekana ni mbaya wao. Mimi nilikuwa huko na yajua, sibahatishi.
Lakini Kristo anasema pana, msidhani hivyo, nimekuja kuiongezea. Kukamilisha ni kama mtu alikuwa umejenga nyumba imesha kwenye rinta, kukamilisha ni kuongezea mpaka ukaezeka, ukapaua, ukapiga na rangi. Maana yake umekuja kuirefusha zaidi, umekuja kuipanua. Yesu Kristo amekuja kupanua sheria. Of course kuna baadhi ya sheria aligundua kwamba alizitimiza katika mwili wake kama sheria ya Sabato. Sina muda, ile somo nilifundisha kwenye mlango wa 20 wa kitabu cha Kutoka na nitaigusa tena wiki ijayo. Kwa hiyo sitakawia sana kwenye hilo eneo. Leo hii makanisa yanasema hawana sheria. Wanaruhusu yani hawa, unajua kuruhusu kitu kuna namna mbili ya kuruhusu jambo litokee. Naomba ukazie macho nikueleweshe. Kuna kuruhusu kitu kwa namna mbili. Kuna kuruhusu kitu kwa namna ambayo ni ya ujanja ujanja, ya kuto kukisema, kuto kukikemea. Kwa mfano ukiwa na watoto wakawa wanakuja nyumbani saa 2 usiku. Unaweza usipowakemea, hata kama hujawaambia nendeni mtarudi saa 3 saa 2. Kule kuto kukemea ndiko kuruhusu kule. Nani amenielewa? Inakuwa ni inactive, ni njia ya ambayo sio ya wazi. Kukaa kimya dhidi ya kitu ndio kukiruhusu. Makanisa yanaruhusu dhambi kwa kuto kuzikemea. Hayawezi katoka wakasema kwamba jamani naomba mnaruhusiwa sasa mkaibe wote. Hapana. Ni hawatagusa uwizi. Hawatagusa uzinifu na uasherati. Ndiko kuruhusu dhambi. Makanisa leo yanapingana na sheria kwa kuto kuihubiri. Lakini Yesu Kristo anasemaje kuhusu kuihubiri? Mstari wa 19 anasema, basi mtu yeyote atakayevunja amri moja katika hizi zilizo ndogo. Mungu hasubiri haangalii zile amri kubwa kubwa, zile amri 10. Anaenda hata amri ndogo. Hizi zilizo ndogo na kuwafundisha watu hivyo, ataitwa mdogo kabisa katika ufalme wa mbinguni. Hili andiko linawahusu wale wahubiri wa makanisa ya mwendo kasi, ya kilokole lokole, wanakuambia hatuko chini ya sheria. Sheria haifanyi kazi kwetu. Maana yake anasema yeyote atakayewafundisha wengine kufanya hivyo, mtu anayefanya hivyo, ili andiko linamhusu. Kazi ya huyo mtu mhubiri ni kuisisitizia. Lakini anasemaje? Bali sikiliza sasa. Uniambie ni ile swala maana yake ni nini? Anasema bali mtu atakayezitenda, anazitenda zile sheria, ataziishi na kuzifundisha. Jamani, mnataka niwe mdogo kwa kutokuzifundisha? Yesu anasema tuzifundishe. Asiyezifundisha ataitwa mdogo kabisa kama ameokoka. Katika ufalme wa mbinguni. Na atakayezitenda alafu akazifundisha, kila siku akawa anakemea uzinzi, kila siku akawa anakemea uasherati, akawa anakemea wizi, kila siku akawa anakemea uzembe, umbea, maneno machafu, kiburi, hasira, ujinga na nini na vitu kama hivyo, huyo atakuwa mkuu katika ufalme wa mbinguni. Na mimi nataka niwe mmoja wao. Ndio Yesu alichotoka kuniambia hapa. Na anamalizia anasema maana waambia ya kwamba haki yenu isipozidi haki ya waandishi na Mafarisayo hamtaingia kamwe katika ufalme wa mbinguni. Ni mstari umejificha kidogo huu. Anataka kusema ni kwamba kuna watu walikuwa kwenye makanisa wanahubiri hubiri, wanaonekana ni Mafarisayo. Sehemu nyingine anasema wameacha sheria za haki na nini, lakini watu wanaona ndio wa kweli, ndio wanakubalika. Mafarisayo kwa wanakubalika, anasema lakini nawaambieni, nyewe si mnadhani kwamba Mafarisayo ndio wametosha? Anasema inatakiwa muende juu yao. Kwa lugha nyingine, mlidhani kwamba zile sheria za Musa zilikuwa zinatosha? Hapana, mimi nimekuja kuwaletea zilizo juu ya hizo zaidi. Na nataka mzifundishe na mziishi. Kuna mstari ambayo twende katika kitabu cha Warumi mlango wa 3 tutakuwa tunafunga. Nilikuwa na mstari mingi lakini ninajua pia mazingira yetu yanahitaji kutulia kidogo kwa muda sio mrefu sana. Biblia inasema Warumi 3:28 inasema hivi. Basi twaona ya kwamba Warumi 3:28 twaona ya kwamba twaona ya kuwa mwanadamu hahesabiwi haki kwa imani, huhesabiwa haki kwa imani. Mwanadamu huhesabiwa haki kwa imani. Wokovu hautupati kwa sheria. Yaani hata ukishika sheria 10,000 za Yesu, kama huna wokovu wa imani huendi mbinguni.
Hata kama hujawahi kufanya uzinifu, hujawahi kufanya uasherati, hujawahi kuiba, hujawahi kutukana, hujawahi kudanganya, hujafanya nini, lakini hujawahi.